Siku ya leo tarehe 10 Disemba mwaka 2022, ambapo ni kilele cha wiki ya maadili na haki za binadamu ambapo tunaadhimisha kila mwaka. Kwa mwaka huu katika kuadhimisha wiki yetu ya maadili na haki za binadamu tulitembelea wodi ya watoto ambapo tumekuja kuwaona, kuwashika mkono, kuwapa pole, lakini pili kuwapa kidogo tulichojaliwa kukipata ili kwa sababu pia ni wenzetu. Lakini pia kitu kingine, lengo letu pia ni kufikisha ujumbe watambue kwamba ofisi ya TAKUKURU ipo kwa ajili yao na kuwaeleza, kuwapa ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa.
Mko kwa mkoa huu ni hafifu, yani ni wachache sana ambao wanajitolea kuja kuwaona wagonjwa. Tunapenda kuwashukuru Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa moyo mlioonyesha kututembelea wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana kwa upendo huu. Mungu awabariki sana. Tunaomba taasisi zingine zijitokeze kutembelea wagonjwa wetu na kutoa misaada mbalimbali.
Na tunaomba ili tendo lisiishie hapa hapa, muendelee na kwa wengine, sababu wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye matatizo zaidi yetu, mkawasaidie na wenyewe kama mlivyotufanyia sisi. Mungu aendelee kuwabariki hata katika kazi zenu, abariki hata shughuli zenu, abariki kila mtakachogusa.
Tuko hospitali zetu sijawahi kuona watu wenye roho kama nyinyi. Mimi ninachowashukuru ni hilo tu. Nashukuru sana. Na sikutegemea kwamba kwa siku ya leo naweza nikapata zawadi kupitia watu kama ninyi wenye roho nzuri. Na Mungu.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili.